Hujambo na karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya hii leo, ikiwa ni Ijumaa ya Juni 24 mwaka 2022. Mimi ni Ibrahim Kasuga. Na moja kwa moja tuelekee viwanjani ambapo mabingwa wapya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, klabu ya Yanga jana waliwasili jijini Mbeya tayari kwa mchezo wa 29 wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mbeya City, mchezo utakaochezwa kesho Jumamosi katika dimba la Sokoine. Baada ya mchezo huo, Yanga watakabidhiwa kombe lao la 28 la Ligi Kuu Tanzania Bara, huku wakiweka nadhiri ya kutaka kumaliza msimu bila kufungwa. Na matokeo ya mchezo wa jana, Simba ilipata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao ulikuwa wa mwisho kwa mlinzi wa kati wa Simba Pascal Sergio Wawa aliyeagwa rasmi baada ya mchezo huo. Pia viongozi na wachezaji wa Simba walipita kuwashukuru mashabiki wao, kwani ndiyo mchezo wao wa mwisho kucheza Dar es Salaam msimu huu. Kwingineko, ligi ya mpira wa kikapu mkoa wa Dar es Salaam RBA kwa wanaume na wanawake itaendelea leo Ijumaa Juni 24 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Don Bosco Upanga, uwanja ambao utatumika katika michezo yote ya siku tatu kuanzia leo Ijumaa hadi Jumapili. Michezo mitatu itapigwa jioni ya leo, ambapo mchezo wa kwanza utawakutanisha JKT dhidi ya Chui majira ya saa 10 jioni. Mchezo wa pili ni Oilers dhidi ya Vijana majira ya saa 12 jioni, na mchezo wa tatu Jogoo wataumana dhidi ya Mchenga majira ya saa 2 usiku. Ligi hiyo itaendelea tena kesho Jumamosi na Jumapili kwa michezo mitano kwa siku kuanzia majira ya saa 5 asubuhi hadi saa 2 usiku. Kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la quiz yetu ya jana, swali lilouliza mwanariadha Mo Farah ni raia wa nchi gani na asili yake ni nchi gani? Na jibu la quiz hiyo, Mo Farah ni raia wa England mwenye asili ya Somalia. Sasa tuangazie quiz yetu ya leo ya swali linalouliza Claudio Ranieri alishinda mataji mangapi akiwa na kikosi cha Chelsea? Majibu ya swali hili utayapata kwenye dondoo siku ya Jumatatu. Shirikisho la soka duniani FIFA limethibitisha kuwa itaruhusu timu zinazoshiriki michuano ya kombe la dunia kuongeza wachezaji hadi kufikia wachezaji 26 katika vikosi kwa ajili ya michuano hiyo itakayofanyika nchini Qatar mwezi Novemba mwaka huu. Hapo awali timu ziliruhusiwa kuwa na wachezaji 23 pekee, lakini shirikisho hilo limeongeza idadi ya wachezaji watatu kutokana na kuendelea kuwepo kwa janga la COVID-19. Tarehe ya mwisho kwa nchi zote 32 kuwasilisha majina ya vikosi vyao ni tarehe 20 mwezi Oktoba. Pia FIFA umeelekeza kuwa wachezaji 15 wataruhusiwa kuwekwa kwenye orodha ya wachezaji wa akiba, huku benchi la ufundi likiwa na watu 11, lakini mmoja wao lazima awe daktari. Na klabu ya Newcastle United imekamilisha usajili wa golikipa wa Uingereza Nick Pope kutoka klabu ya Burnley iliyoshuka daraja msimu uliokwisha kwa ada ambayo haijawekwa wazi. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 anahamia dimba la St James Park kwa kandarasi ya miaka 4 baada ya kuhudumu kwa misimu 6 katika viunga vya Turf Moor. Pope alijiunga na Burnley mwaka 2016 na kucheza michezo 155. Na sasa tuangazie kwa upande wa touchline, na hii leo tunaangazia juu ya kesi inayowakabili wauguzi wanaotuhumiwa kusababisha kifo cha Diego Armando Maradona.
Bwana, sakata linalohusisha kifo cha mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Argentina, lakini pia alicheza Napoli pamoja na FC Barcelona, Diego Armando Maradona, imechukua tena taswira nyingine ya tofauti. Ni takriban miaka miwili imepita tangu Maradona alipofariki, lakini tunavyozungumza hivi sasa ni takriban watu 8, jopo ambalo linahusisha madaktari pamoja na manesi, wamekuta kwamba wana kesi ya kujibu na watapanda mahakamani kwenda kujibu tuhuma zinazowahusisha kwamba walifanya uzembe na hawakutoa huduma inayostahili kipindi wakiwa wanampatia matibabu Diego Armando Maradona. Hivyo wana kesi ya kujibu, na nikujuze tu, mara baada ya kifo cha Maradona kuna jopo la wataalamu 20 liliundwa ili kuweza kufanya uchunguzi juu ya kifo cha Diego Armando Maradona. Kumbuka Maradona alifariki kwa taarifa ambayo ilipotiwa ni kutokana na shambulio la moyo, na hii ilikuwa ni siku chache tu mara baada ya kuwa amefanyiwa upasuaji wa kichwa kutokana na tatizo la ubongo ambalo alikuwa nalo. Ngoja tusikie kesi hii namna itakavyosikilizwa na mwisho wake utakuwaje.
Kwa leo ni hayo tu tuliokusogezea katika dondoo za michezo kutoka viwanjani. Nifuate Instagram kama Ibra Kasuga. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa. Uwe na siku njema.